Thania, tukienda katika sababu ya pili ambayo ni miongoni mwa sababu za wale wanawake kwenda kuwadhulumu wale waume zao, jalisatu sui, ni wale wanawake kukaa na wanawake ambao ni waovu, wanawake ambao ni wabaya, ni wale wanawake kwenda kufanya urafiki na wanawake ambao wana tabia chafu, tabia zao ni mbovu. Mwanamke hajakatazwa kuwa na rafiki, na maanisha rafiki wa kike. Lakini je, huyu rafiki wa kike ni rafiki ambaye anakwenda na maadili ya dini yako? Ni rafiki ambaye yuko tayari anapokuona unakosea akurekebishe? Ni rafiki ambaye yuko tayari kuyarekebisha yale makosa yake unapomwambia una makosa? Lazima mwanamke aangalie ni rafiki gani ambaye anatakiwa awe naye kwenye maisha yake, kwa sababu ndoa nyingi katika jamii zetu zimekwenda kuharibika na kusambaratika. Chanzo na sababu ni hawa wake zetu kuwa na marafiki ambao ni wabaya, ni marafiki ambao hawana ushauri mzuri. Rafiki yule umempelekea tatizo lako, umempelekea shida yako, badala itatue ile shida, anakuwa chanzo na mwiba na moto kwenda kuiharibu ile ndoa yako. Kwa hiyo mwanamke, sababu ya pili ambayo inayompelekea kwenda kumdhulumu mume wake ni pale anapokaa na marafiki wa kike ambao ni waovu wabaya. Allati min fi'lihinna bathu ruhi nushuzi fi qalbi ba'dhi zawjati, marafiki ambao kwamba katika nyoyo zao baadhi wana ile roho ambayo ni chafu ya kwenda kuharibu ndoa za baadhi ya marafiki zao wa kike. We mwanamke, sio kila rafiki uliyekuwa naye ni rafiki mwema kwako. Kuna rafiki ambaye yuko na wewe, lengo lake anahitaji kuiharibu ile ndoa yako. Na hawa ndio asilimia kubwa ya marafiki ambao wapo leo kwa wake zetu. Wada'watuhunna ila dhulmi azwajihin, na marafiki hao wenye roho chafu na mbovu wanawalingania na kuwashawishi wale wanawake walioolewa waende wakawadhulumu waume zao. Unaweza kushangaa leo mwanamke anaambiwa na mwanamke mwenzake kisa amepelekewa kesi. Hivi unafahamu ya kwamba mume wangu ameoa mke wa pili bila ya kunifahamisha? Yeye amekwenda pale kwa rafiki yake wa kike, na huyo rafiki anompelekea hiyo kesi, yeye mwenyewe ameolewa, yuko mmoja kwenye nyumba. Anategemea ni ushauri wa aina gani ambao atapewa na huyu mwanamke. Sasa amekwenda pale, anamwambia hivi, una habari mume wangu ameoa kwa siri, mimi alikuwa sijui, lakini nimejua kwa sasa. Usikubali bwana, huo ni ujinga amekufanyia bwana. Kama kweli anakupenda asingekwenda kuoa kwa siri bwana, usikubali. Kama yeye ameamua kulifanya hilo jambo, na wewe hebu mtie uchungu kidogo, tafuta mwanamume wa kando na wewe ufanye, ili aone ule uchungu ambao unaopitia yeye kuchukua hatua ya kwenda kuongeza mke mwingine. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa unamkuta mwanamke ambaye na yeye akili hana, akili haijatulia, anaitikia, anamwambia, da, rafiki yangu, katika ushauri ambao ulionipa siku zote, huu ushauri umekwenda shule, lazima nimkomeshe. Na yeye anakwenda kuyafanya mambo ya kipumbavu. Chanzo ni nini? Ni yule rafiki ambaye ni muovu, hayuko pale kumsaidia kutulia kwenye ndoa yake, yuko pale rafiki kumharibia ile ndoa yake. Haya, amekwenda kule, amekuja yule mwanamume amefahamu, Ya kwamba huyu mwanamke kumbe anatembea na mtu fulani. Maana mtu atakunyima kula, atakunyima pesa, lakini hakunyimi umbea. Kuna maneno atafanya nini? Atakuletea shekhe, mke wako bwana, yuko na mtu fulani anatembea naye bwana. Jamaa ashafahamu. Kinachofuata ni nini? Ni talaka. Hakuna mwanamume ambaye yuko tayari kukubaliana na mwanamke wake, kukubaliana na mke wake kwenda kufanya uchafu, alafu ndani ya nyumba akae aseme wallah bwana mke wangu endelea na mimi naendelea upande wa pili. Hakuna, labda ni mwanamume ambalo ni bwege, halina wivu ndani ya nyumba, na huyu ni motoni, kwa sababu Mtume anasema haingii peponi mwanamume ambaye hana wivu. Sheikh, wewe unachapiwa mke wako alafu unamwambia endelea tu inshallah, mimi napiga kule na wewe piga huku. Wewe mpumbavu ni? Sasa mwanamume yule ambaye anajitambua na kujielewa ndiyo pale anakwenda kuitoa talaka. Akishaitoa talaka sasa huyu mwanamke ndo anaanza kubabaika, ndio anaanza sasa kukosa amani katika maisha yake. Anachofanya ni nini? Anarudi kwa yule rafiki yake alompa ushauri wa kijinga. Sasa, ah, ndugu yangu bwana, wajua ule mpango niliutekeleza, sasa mume wangu si amejua. Ehe, sasa ndugu yangu nishapewa talaka hivi na hivi ninavyokuambia, eda ishakwisha. Sasa ndugu yangu sina mahala pa kwenda, sijui nyumbani nikienda kwa wazazi nitasema nini, nitawaambia maneno gani? Angalia rafiki sasa, amruka futi 100, anamwambia we ni mjinga kweli wewe, usharibu ndoa yako, unataka kuharibu na ndoa yangu, si ndio? Nikulete hapa ndani ya nyumba tubanane, mume wangu akuone, akishakuona akupende, si ndio? Huo upumbavu siwezi kuufanya. Kama uliharibu ndoa yako, changanya miguu, nenda mbele mbele ukaombe msaada, sio shirika la msaada huo. Haya, kaharibu ndoa yako. Baada ya kuiharibu ndoa yako, msaada tena hakuna kwake. Sasa marafiki wengi wa wake zetu ni waharibifu. Lazima mwanamke amwangalie rafiki ambaye yuko naye ni nani, kwa sababu marafiki wengi wanawalingania na kuwashawishi wale wanawake walioolewa waachike kwenye ndoa zao. Wa da'watuhunna ila dhulmi azwajihinna, wanawalingania wanawake hao katika kwenda kuwadhulumu waume zao, biisyanihim, kwa kuwaasi waume zao, wataksiri fi adai huquqihim, na vile vile wanakwenda kuwashawishi wasitekeleze haki za waume zao. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, laisa minna, sio katika sisi. Msikilize vizuri, ni mtu wa aina gani? Hayupo katika mfumo wetu wa Kiislamu, wala hayupo katika mfumo wetu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nani huyo? Man khabbaba imra'atan ala zawjiha, yule ambaye atatengeneza ugomvi, atatengeneza balaa litakalomsababishia mwanamke kuachika kwa mume wake. Haya, wapo hawapo hawa? Hayupo katika mfumo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hayupo katika mwenendo wa Uislamu yule ambaye atakuwa tayari kumgombanisha mwanamke na mume wake ili mradi tu waachane, au abdan ala sayyidihi, au akaamua kumkosanisha yule mtumwa na bwana wake, wakawa hawaelewani, kafikia mahala yule bwana kumkasirikia mtumwa wake. Sasa leo yaliyojaa katika majumba yetu, maana watumwa hatuna, ni wale ambao wanawashawishi wake zetu katika kugombana na sisi waume zao, ili mradi talaka itoke, kisha mwanamke yule akae nje awe anamcheka mwanamke mwenzake ambaye ameachika. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Abu Daud kwa nambari 2175. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5437. Wa fi riwayatin ukhra, Katika riwaya nyingine ya hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man afsada mra'atan ala zawjiha, mwenye kumuharibia mwanamke kwa mumewe, falaisa minna, hayupo katika sisi, hayupo kwenye mfumo wa Uislamu, hayupo katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini leo maal asafi shadid, ndio vikao vimekuwa vingi sana. Unamkuta mke wako kila anapotoka kwenye kikao cha mashoga zake na marafiki zake, akija nyumbani amebadilika. Wataka maji ya kuoga, mke wangu nibandikie maji ya moto nikaoge pale. Anakuuliza hauna mikono ya kubandika maji? Ah, mke wangu, tangu lini hayo? Ndio yameanza leo hayo. Ah, sawa. Mkuta mwanamume achukua jagi lake pale ama hita yake pale, anaweka maji, anabandika, akishamaliza enda kuoga mwenyewe. Haya, ametoka pale, ashamaliza, ataka kuondoka kwenda kazini. Sasa mke wangu, vipi chai? Nitayarishie chai, naona leo hakuna chai. Nenda ukanywe huko kazini na hao wanawake wako hao. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa mke wangu, hayo mambo ya wanawake yameingiliana na wapi hapa? Usione katika hii dunia kuna siri bwana, siri hakuna. Nishapata habari zako wewe. Si kila saa 4 ofisini waletewa chai pale, tena na yule ambaye ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wamkuta mwanamume ananywea anakuwa mdogo, lakini kazini si kuna utaratibu. Wafanyakazi pengine kila saa 4 pale ofisini wanaletewa nini? Wanaletewa chai. Sio mimi peke yangu ninayekunywa chai, kuna wenzangu ambao pia wanakunywa chai hiyo hiyo. Au usiniambie bwana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo yoyote ambaye atakuwa tayari kuiharibu ndoa ya mwenzake atambue hayuko kwenye mfumo wa dini ya Uislamu. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Abu Daud kwa nambari 5170. Sheikh Albani kaisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 324.